Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من الظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، سورة اليوم هي سورة الضحى، وهذه السورة لها مكانة خاصة لأنها متعلقة بالنبي عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu, wazee wangu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya hapa, tukusanye peponi na Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Leo tumekutana na sura inaitwa Suratu Dhuha. Wa hadhihi sura, sura hii ambayo tunaoisomeana leo, laha makanatan khassa, ina hususia, yani ni bora kwetu sisi tuweze kuijua sura hii kwa sababu mutaalliqa bin nabii alayhi salatu wassalam. Sura hii imefungamana na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na chochote kinachofungamana na mtume lazima kiwe kizuri. Chochote kinachofungamana na mtume lazima kipendeze, lazima kilete manufaa. Na ndio maana tukaiangalia sura kama hii katika siku kama ya leo, siku alozaliwa Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Wanabii alayhi salatu wassalam hinama unzilat hadhihi sura, Mtume rehma na amani ziwe juu yake, iliposhuka sura hii alionekana qala Allahu akbar, kwa ile furaha yake. Tumsaleni Mtume. Mtume kasema nini? Allahu akbar, kabla bismillah, kabla a'udhu billah. Sura hii peke yake Mtume alionekana wa huwa yukabbiru, na yeye anapiga takbira, anasema Allahu akbar. Nini maana Allahu akbar? Maana yake Allah ni mkubwa kuliko huzuni zako, Allah ni mkubwa kuliko shida zako, Allah ni mkubwa kuliko kujiona na akili yako, Allah ni mkubwa kuliko dhambi zako. Maanake Allahu akbar, Allah ni mkubwa kuliko ibada yako unayoifanya. Na Mtume sasa, kwa nini aseme Allahu akbar? Kuna mambo hapa alikutana nayo ambayo akaona yeye amesahauliwa. Wale jamaa ilivyoshuka wahi mara ya kwanza, akaambia shetani wako haji tena kukupa wahi, mbona umesita kwa muda mrefu? Yule shetani, yani Jibril wamemfananiza na nani? Na shetani. Wanasema mambo ya Muhammad yamekwisha, utume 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 rais we. Shetani wake kakatika siku 20 au zaidi ya mwezi mzima, ulama wanasema wakawa wanapita kwa mtume, anambia vipi, dawa imeisha, mawaidha amekatika.
Subhana
Mtume hana jibu la kusema kwa sababu tayari Jibril hayupo, haji kumletea. Mpaka mtume akapanda kwenye gorofa. Baadhi ya ulama wanasema akataka kujiangusha chini.
Allahu akbar.
Fikiria stress. Kwa hiyo anamwambia shetani wako haji tena, dawa imefikia wapi? Sasa siku amekuja Jibril, mtume ile furaha yake akasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Tumsalini mtume.
Allahumma salli ala.
Kwa hiyo hadhi sura qala Allahu akbar kwa furaha yake. Lidhalika baadhi qurra'i alqur'ani alkarim, baadhi ya wasomaji wa Qur'ani yaquluna, wanasema hinama yaqrauna hadhihi sura, wanaposoma sura hii wanasema Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى Wala sawfa yutika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna faamma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na mtu aisikie sura hii isipokuwa atapata hope ya maisha, atapata hope, atajua anatoka wapi na anakwenda wapi. Wulida nabii alayhi salatu wassalam bi Makkah al-Mukarrama. Labda tuanze mbali kidogo. Mtume amezaliwa katika mji wa Makka. Faraa mujtami'an fasidan wathania, lakini amezaliwa katika society, jamii kama hiyo, akakuta watu wake wote wachafu wa kauli na vitendo. We chukua picha, unashuka katika mji ambao watu wake wote wachafu wa kauli na vitendo. Sikiliza, wathanian, kisha baada ya kumwabudu Allah wao wakatengeneza maswanamu wakawa wanayaabudu. Hiyo ndo jamii aliozaliwa Mtume Muhammad. Umeona ugumu na uzito? Sisi leo tunazaliwa tunakuta misikiti kwa kila kona, msikiti wa Suni, msikiti wa Juma, msikiti wa Bedi, msikiti wa Ibadhi, msikiti kila mahali, msikiti wa Shia, msikiti wa nani. Tumejaliwa na nini? Na misikiti. Kila wakati tunasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Chukua wewe, piga kelele tu, mjitamaa wetu umeharibika bwana, mambo hayaendi, sijui lini tutasimama. Mjitamaa haujaharibika. Mtume ndo alikutana na watu waovu, so wewe kama hutaki kufanya ibada, hutaki wewe tu, lakini watu bado wako katika njia nzuri. Faraa mujtamaan fasidan wathania, akakuta watu wamefisidika, kisha wakiabudia masanamu. Sikiliza ili ujue hii dhuha manake nini. Yaakulu alqawiyu minhu dhaifa, mwenye nguvu anakula cha mtu ambaye dhaifu. Yaati alfawahisha, wanatenda masuala ya zinaa watu wake. Wayaqta'u rahim, mtu anamkata ndugu yake, anamkata babake, anamkata mamake, yani udugu unavunjwa. Wayusiu aljiwar, amezaliwa katika jamii hawana ujirani mwema, huyu hamsalimii huyu na huyu hamjui huyu. Wayabudu nnasa ba'dhuhum ba'dha, na watu mwenye nguvu anajifanya yeye Mungu anaabudiwa. Tumsalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala
Kisha wayabuduna aliha, wanaabudia miungu. Ma anzala Allahu biha min sultan, hakuna Allah kuwa ametoa sheria miungu hiyo iabudiwe. Niambie wewe hapa, mimi napenda kuuliza swali kila siku. Lau wewe ungezaliwa Mkristo, je, wewe ungetoka kwenye Ukristo? Leo wewe ungezaliwa Israeli, wewe Tel Aviv huko, wewe uliokuwa hapa ungefanya juhudi gani ukatoka kwenye Uyahudi mpaka ukapata kilma la ilaha illa Allah? Lakini angalia, shuf ya akhi alghali, mzee wangu, umepata la ilaha illa Allah bighairi an nasala, bila kumwomba Allah kufanya Muislamu. Je, mmejua thamani ya hii la ilaha illa Allah tuliokuwa tunayo? Mtume anazaliwa katika jamii kama hiyo, anakutana na watu nilokuwa nimewaeleza, lakini mtume alikuwa akishughulisha akili yake. Je, wanavyoenda hawa watu ni sawa? Wewe uliokuwa hapa, je, umewahi kufikiria Uislamu umeufanyia nini? Leo kila mmoja anaenda juhudi mbio kwa ajili ya mtoto wake asome, aende shule, aende madarasa, ale chakula nzuri, avae nguo nzuri, na nyumbani mapenzi ya kupendwa na bibi yake, mke wake yazidi. Ndivyo sivyo? Lakini je, Uislamu huu juhudi ushaifanyia? Nikwambie ni ukweli ndugu zangu, yoyote anaoishi katika dunia bila kufikiria dini yake, vipi naweza ikenda mbele? Mtu huyo akifa anakufa kafiri. Na dini si kuja kuswali msikitini, Sheikh. Dini si kukaa ukasoma Qur'ani peke yake.
Dini ni kufikiria wale waloleta Uislamu mpaka kufika, sio mkaa peke yako kaleta dhikri la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah haziwafai wengine, itakufaa wewe. Jinsi ya kuwafaa watu wengine, huo ndo Uislamu. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi mmesifiwa umma bora, si kwa sababu ya kupakana mafuta. Ah, we mashallah, we walii bwana. Ah, we mashallah, we hukosi swala za jamaa, umeingia peponi. Ni urongo, watu wanakudanganya. Uislamu dini taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, ni mtu atakapojifunga masombo, natoka hapa na kwenda sehemu fulani kuamrisha mema na kukataza mabaya. La yakhafuna laumata laim, haogopi lawama ya mtu mwenye kulaumu, huyu kafanya dini, na huku akawa nafsi yake anafata yale ambayo alokuwa anaiamrisha nafsi yake. Allah anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, nani mwenye neno zuri isipokuwa ule mtu ambaye anawaita watu kwa Allah. Wewe unawaita watu kwa Allah au kwa shetani? Angalia mavazi unayovaa, unaitisha watu kwa Allah au kwa shetani? Angalia unavyokula, unaitisha watu kwa Allah au kwa shetani? Ndio utajijua mimi na wewe ni zero. Mimman daa ila Allahi wa amila saliha, tena akafanya vitendo vyema baada ya da'wa. Waqala, kisha akasema innani minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Tumsaleni Mtume. Maneno mazito, lakini lazima tuyafahamu. Huu ndo uhakika tunaofichana sisi. Kama hujafanya kazi ya dawa, kama hujalingania ufalme wa Mungu kuona wewe ni tabu sana. Na dawa sio lazima ukae kwenye kiriri mbele. Unawaamrisha wangapi kuja kusali? Mkeo kakushinda na wanao, utaweza kuambia watu wa nje? Shufe haya. Ah, mke wangu mkali mkali, utaenda kuulizwa wewe Sheikh. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'ya. Angalia serikali, tuangalie chama chetu ambacho kinaongoza katika nchi hapa. Nyote mnakijua chama tawala. Chama tawala kikianza kupiga kampeni, niambie kinaanza wapi mpaka wapi? Kutoka mwanzo wa reli mpaka wapi? Mpaka mwisho wa reli. Kinataja sera zetu, chama kinahuika. Tena chama chetu hiko, ikiwa atapatikana mkuu wa wilaya kule au mbunge, katoka mtu karudisha kadi za chama, basi atatolewa kwenye serikali. Ndivyo sivyo? Kwa sababu nini? Unafukuza wewe wanachama. Angalia chama tu cha kidunia. Je, sisi wenye chama cha la ilaha illa Allah umeridhika na kwako kwa sababu nakula sato, kwa sababu unakunywa maziwa, kwa sababu una gari nzuri lina AC, unakaa nyumba iko na kingamuzi, iko na hii mukayaf, unaridhika. Umesahau kutangaza neno la Allah ambao Mtume Muhammad anamwambia mke wake, leo hakuna tena kupumzika Khadija. Hii ndo fikra ambayo natakiwa kubeba kila mmoja. Si hiyo tu chama tawala baada ya kupiga kampeni, kuna jambo jingine chama tawala inafanya. Ule rais atakayekuwa ameshika pale atatangaza katika maredio na matv na wananchi wote wayaone maendeleo yalofanywa na nini na serikali. Ndivyo sivyo? Sasa nikuulize wewe, umeonyesha maendeleo gani ya Uislamu? Au biashara yako imenyoka vizuri ndio ukaona maendeleo? Hayo si maendeleo ndugu yangu. Maendeleo wale waliokuwa si Waislamu ukafanyia dawa wakaingia ndani ya Uislamu, haya ndo maendeleo. Ufikirie vipi utaishi na la ilaha illa Allah katika maisha yako. Hii ndo Suratu Dhuha inakuja kutujumuisha haya. Wallahi, naomba mnisikilize kwa umakinifu, mtaelewa Qur'ani imekuja, haijaja kumfurahisha mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam fafakkara fi hadha almujtamaa alfasida, alikaa chini akafikiria jamii hii iloharibika vipi naweza kuiongoza mimi. Kumbuka hapo yeye hajawa mtume. Wafakkara fi hadhihi alawthani, akafikiria haya maswanamu vipi mimi nitayaondosha katika dunia, watu wakamwabudu almabudu alwahid ambaye alowaumba. Wa fi tilka alasnam faraa annaha batilun fi batilin, mtume akafikiria, hajawa mtume, mnifahamu ndugu zangu, akasema haya masanamu ni batil, ni batil. Wewe unavuta sigara na ukiambiwa sigara haifai, wewe unajiona bingwa, unatukana, unaambia hii ni makruhu. Sigara ni haramu ndugu yangu Muislamu.
Wewe unakula ugoro, ukiambiwa ugoro hufai, unaleta vita, una shauti. Wewe ni mzinifu kutoka katika kiungo cha siri mpaka katika ulimi wako na macho yako. Ukiambiwa wala taqrabu zina, unaleta tabu. Wewe unafikiri, kisha unasema mimi niko salama. Huko salama ndugu yangu Muislamu, ukifa unaenda motoni. Yoyote anayekufa na madhambi akifa anaenda wapi? Sasa hapa kati yetu nani hana madhambi? Kisha unakaa pembeni unacheka unafurahi, la ilaha illallah, mimi bwana mambo yangu yamekamilika. Shekhe hajakamilika. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema law annakum law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira, mngeyafahamu nayoyajua mimi mngecheka kidogo na mngelia sana. Sisi hatuyajui anayojua Mtume, tunacheka. Mtu utamwona na furaha mambo yake yakikaa sawa ya dunia. Usiwe na furaha mambo yako ya dunia kukaa sawa. Huu ni mtihani Mungu anakujaribu. Fa amma man, ewe Allah anasema yule ambaye fa amma mwanadamu ambaye idha mabtalahu rabbuhu, akapewa mtihani na Mola wake, fa akramahu wa naama, akakirimiwa kisha akaneemeshwa, fayaqulu rabbi akraman, kisha sema Mola wangu kanikirimu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa, akipewa mtihani riski imemchenga, fayaqulu rabbi ahanan, anasema Mwenyezi Mungu hanioni. Laisa mas'alatu hakadha, mambo hayako hivyo. Laisatul mali bidalili likrama, sikupewa vitu vya dunia ndio kwa umekirimiwa. Walaisatul faqiru bidalili lihana, na sikunyimwa kwa Mwenyezi Mungu amekudharau. Tumsaleni Mtume. Bali huo ni mtihani tu Mwenyezi Mungu amekupa. Dakika zetu 5 zimebakia. Sisi darasa yetu adhuhuri huwa fupi na alasiri, lakini ninaomba tusikilize. Kama hujaamka, amka leo. Kama hufanyi kazi ya dini ya kumtangaza Mtume Muhammad, kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni 0 plus 0, na ukifa unaenda motoni. Banu Israil kanu la yatanahawna an munkarin faalu, walikuwa hawakatazani mabaya waliokuwa wakiyafanya, wote motoni. Sayyidina Jibril alayhi salam alitumwa mara moja akakiangamize kijiji. Akakiangamize nini? Kijiji. Pengine mji wetu wote huu mpaka uko na karibia Bunda, wakaangamizwe. Jibril alipofika pale anataka kuangamiza, akakuta nuru, kuna nyumba moja inatoa nuru, inang'ara, inapendeza. Kuangalia ni walii, mcha Mungu, mfanyaji ibada, abidun. Akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ya Rabb, vipi mimi nitaenda kuangamiza? Fihim rajulun salih, miongoni mwao yuko shehe mkubwa mcha Mungu, ana imani, vipi nitamwangamiza? Allah akamwambia huyo ndo wa mwanzo, mzamishe huyo. Huyo shehe wao, huyo ndo wa mwanzo, mdidimize kabla ya wengine. Akaenda kufanya hivyo, kisha akamuuliza vipi ya Rabb? Akasema huyo alikuwa anafanya ibada ya nafsi yake, alikuwa hawakatazi watu wake. Tumsalini Mtume.
Allahumma salli ala
Mmoja katika watu wema kafanya ibada, kafanya ibada, kafanya ibada, lakini akiamka usiku usingizini anajiona huwa fi nari jahannam, yuko katika moto. Ah, ya Allah, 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 dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusni alkhatima. Ya Allah. Shekhe analala anajiona yuko katika moto wa jahannam. Anaamka sana naye usiku, anatawadha, anajua labda hasali kiamu laili, kapunguza kusoma Qur'ani, anajua labda ndio yuko kwenye moto. Siku moja akalala usingizini mwake, akatokea mtu akamwambia, shekhe, unajua wewe uko motoni kwa nini? Akasema sijui, na mimi nasoma Qur'ani na nafanya ibada. Akaambiwa jaruka mraa, jijaruki, jirani yako mraa su, kuna mwanamke muovu, yaakulu bithadiaiha, yule mwanamke malaya anaojiuza. Sasa huwezi kuingia peponi bila kumlingania yule, ache tabia hiyo. Leo sisi tunao wangapi mitaani mwetu? Shehe anajiona yuko kwenye moto, Akasema mimi nitaanzaje mwanamke baghia, mwanamke muhuni kama yule? Si watu ndo watazidi kusema. Leo street zetu zote zimejaa wanawake wanaojiuza, ndivyo sivyo ndugu zangu? Na unapita na gari lako, pikipiki yako, baisikeli yako, miguu, unawaona. Na pale fihim Khadija wa Maryama wa Aisha, wanaojiuza wote kina Esther wale. Mshawahi kwenda mkazungumza nao? Unawaacha mwanao kwa sababu mwanao uko sawa, sister yako ako sawa, mke wako ako sawa, unasema wale wacha iende, wale ummati Muhammad. Ummati Muhammad wale nani atawanusuru kuwatoa kwenye balaa lile? Wewe unaona ushasoma Qur'ani yako, unsali salaisha, mambo yote kwisha, bado utaenda kuulizwa kuhusu lile. Aljar ahaddu bisakbihi, Mtume anasema. Basi shehe akasema itakuwaje? Yule bwana akamwambia utaingia motoni kama hujamfanyia dawa. Yule bwana akatawadha, baada ya kutawadha akasali raka mbili, kisha akatoka. Imefika jioni karibu time zake za kujiuza yule mwanamke. Shehe akaenda mpaka kwenye ile nyumba, hodi. Yule bibi akitoka akimwona shekhe na vilemba, ah, biashara yangu imekuwa madhubuti mpaka mashehe huja. Yule mwanamke muhuni nampitikia kwenye nini? Kweli mashehe wanatoka wanaenda, lakini si kwa ajili ya dawa, wanaenda kwa mambo yao, wanajua wenyewe. Ah, biashara yangu imenona mpaka shehe hapa na vilemba vyake. Akamwambia shehe, karibu. Unajua ukimfuata mtu muovu mwema, mfano ndani ya familia yako wewe umeenda, wewe husali mathalan, naudhu billahi min dhalik, Allah tuepushe. Kisha ukenda kwa watu wanaosali, siku ile ndio umealikwa iftari wewe, hata kama usali watu wakinuka kusali wewe utakaa. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Ule bibi hasali afanye ibada, alipomwona shekhe, shungi yangu iko wapi? Shekhe ile apambe biashara yake bwana. Basi akamwambia shekhe, umekuja kufanya nini? Ambaye nimekuja kwenye kazi yako. Basi inshallah haina neno. Shekhe moyo unatakaribia kutaka kutoka, kenda kufanya dawa. Alipofika pale shekhe akamwambia mwanamke, unajua sisi mashekhe kabla hatujafanya jambo kama hili nusali rak'ataini khafifatain, tunasali raka mbili fupi. Kumbe moyo na wasiwasi. Yule binti akamwambia naam, inshallah sanusalli maana, ili biashara, ambia tutasali pamoja. Anta satakunu imama, ana sakunu maamuma, wewe leo ndio utakuwa imamu wangu na mimi ndio nitakuwa yule nachunga ile sala. Basi yule mwanamke baghia muhuni, shuf dawa, akaenda kutawadha na akavaa ushungi, kukatandikwa na mswala. Shekhe ameanza Allahu akbar, na mwanamke huku nyuma anasema Allahu akbar. Ndio hii sura mwanzo wa kushuka, Mtume anasema Allahu akbar. Mnajua maana Allahu akbar? Mwambie mtu Allah ni mkubwa kuliko makosa yako, Allah ni mkubwa kuliko madhambi yako, Allah ni mkubwa kuliko shida zako, Allah ni mkubwa kuliko kiburi chako. Atajua nini maana Allahu akbar. Allahu akbar min kulli shay'in, Allah ni mkubwa kuliko chochote. Shekhe alipofika katika sijida, ile sijida yake ikawa ndefu sana, akawa anasema kimoyomoyo, anasema ya Rab, umenipa mtihani mkubwa, umeniambia sioni pepo mie mpaka nije kumfanyia dawa. Leo nishaanzisha mpaka raka mbili ya mwisho hapa, nitafanyaje ya Rab? Nikimaliza mambo ndo hayo, inakuwaje ya Rabbi? Basi naomba mimi unipe stara yako. Huyu mwanamke hakuwahi kukusujudia wewe, lakini mimi leo nimefanya bidii mpaka akakukusujudia. Palipobakia nakuomba umalize, Mola wangu. Tumsaleni Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Yule kijana anatoa salamu, asema asalamu alaikum wa rahmatullah, anasikia kilio na kwiki cha sauti kinalia. Akigeuka akimwangalia ni yule mwanamke muhuni, machozi hayo. Akaambia nini wewe unalia? Asema sitaki leo nifanye chochote. Anamuuliza kwa nini? Anasema raha niloipata hapa kwenye swala, umri mzima mmefanya hili jambo sijaipata, bora mimi ndumu katika swala tu. Jambo la mwanzo alilolinganiwa mwanamke yule alilinganiwa swala. Kwa ushahidi wayo, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Umeona sasa, hakika swala ikisaliwa vile inakataza mabaya na inaamrisha nini?
Naambie swala yenyewe kazi yake kukataza nini na kuamrisha nini? Naambie wewe kazi yako inatakiwa iwe nini? Basi ndugu zangu na wazee wangu na kaka zangu, tumeifungua darasa na Suratu Duha. Tutaendelea darasa si kama itasita kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakir, Mtume basi alikaa chini akafikiria. Tumalize dakika mbili tutoke tuendelee katika muda utakaokuja. Basi Mtume Muhammad, tumsalieni Mtume. Faraa annaha batilun fi batilin, akaona jamaa wanaabudia masanamu na yeye si Mtume, akajua yuko katika batil katika batil. Dakika mbili nimesema. Fafakkara, Mtume akajitenga akafikiria, fi khalqi samawati wal ardi, nani aliumba mbingu na ardhi. Wanadhara fi malakuti llahi, akaangalia katika ukubwa wa Allah. Faarafa rabbahu, akamjua Mola wake. Hapa mimi ndo nitaposimama. Ukikaa chini hata usiwe na ilmu nyingi, ukimfikiria Allah utapata utatuzi wa mambo mengi. Ukifikiria nafsi yako utapata utatuzi wa mambo mengi. Mimi nitasimama hapa, nitakoma hapa, lakini na angalizo ambalo tumepewa na mzee wetu hapa, ambalo haliko katika maudhui ya sura hii. Nimeambiwa nilifikishe na mimi nitalifikisha. Ndugu zangu, pale katika swala, swala yote iko katika udhu. Mzee wetu anasema swala yote iko katika nini? Katika udhu. Alimamu Ali Zainul Abidin ibn Ali ibn Abi Talib alayhi salam alikuwa anaonekana anapotia udhu, ihmarra wajhu, mjukuu wa Mtume, mjukuu wa nne wa Mtume. Alikuwa akitia udhu, mjukuu wa nne huyu wa Mtume, mtoto wa Hussein ibn Ali, anaonekana ihmarra wajhuhu. Imamu Ali Zainul Abidin sura yake imechenji, imekuwa rangi red, nyekundu. Akiulizwa na watu, we mbona unapiga wekundu uko katika nini? Katika udhu. Asema mnajua, atadiru ila aqifu ila man, mnajua naenda kusimama kwa nani? Kwa nini nsiwe na adabu na sehemu ya udhu? Anaambia we mjukuu wa Mtume, anasema ni mjukuu wa Mtume jina, sitoangaliwa siku ya Kiyama kuwa mimi mjukuu wa Mtume au nasabu gani, utaanza kuangaliwa udhu wangu. La salata bighairi udhui, hakuna swala bila ya mtu kutawadha vizuri. Ndio maana swala zetu lile hazikubaliwi au hazina athari, kwa sababu udhu wetu hakuna. Mtu tunaswali swala za kijuha, na swala za kijuha nyinyi mnazijua, kila siku nasema juha ametia udhu, maji kakatika mguu wa mwisho haukupata udhu, akaingia msikitini akasema Allahu Akbar, mguu mmoja uko juu. Watu wamuuliza vipi juha, unaswali mmoja chini mmoja juu? Anasema naam, huko nje ya swala umekosa udhu. Hizo ndo akili za nini? Za kijuha. Kwa hiyo jambo mzee wetu amesema pale kwenye udhu na hadithi za Mtume amenukuu, tujitahidi tuwe na adabu pale, tusizungumze, tusifanye upuuzi. Kila mmoja ajue anajitayarisha kuja kukutana na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo la kwanza akasema. Na jambo la pili, dakika yangu moja iliyobakia, anasema kila mmoja anatakikana lazima aisome sala yake, ajue dua ya udhu. Sio unakwenda pale kama ng'ombe. Unapofika katika udhu, tukiulizana unasema nini? Tunajua tunasema nini. Katikati ya udhu unaposha mikono, kuna dua ya kumwomba Allah akusafishe mikono yako kama unavyosafisha, unavyoosha uso mpaka unapomaliza miguu. Kisha unapotoka, unaposimama. Kuna watu wametoka kwenye udhu, mzee asema wanakuja wanaingia ndani, hata nasali kablia. Sala yako vipi? Kumbe kuna dua unatakiwa uisome. Allahumma, dua inasemaje ile baada ya udhu? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Ananikumbusha, anasema hii dua mnaisoma kabla ya kuja kwenye swala. Ndio maana unakuta swala hazina athari, kwa sababu tunatia udhu kishetani, tunamaliza kiwanga. Anasema ukitoka pale sasa ushaisoma dua. Je, wakati umeingia msikitini umeisoma dua kuingia msikitini, na umetoka chooni hujasoma dua? Asema tusome dua pale, Allahumma ftah li abwaba rahmatika.
Bashir lana abwab rizq.
Kisha anasema wasi abwaba rizqika, na utukunjulie milango ya riziki. Umeona haya mama? Sema sasa sisi tunaokaa hapa mbele tuyakumbushe haya na haya, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Mimi yakumbusha tu kwa sababu ya amri ya mzee wangu, lakini hili ni somo la mwenzangu maalum la fiqhi ambayo yeye anakuwa anasomesha haya. Inshallah nitamfikishia na nitamkumbushia imamu wetu inshallah. Ndugu zangu, mimi nisimame hapa, ila niseme nashukuru kwa utulivu wenu. Kila mmoja atoke hapa, angalau akitoka akirudi la asiri arudi na mtu kaja kusali. Hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim. Hii ndio biashara nataka tunayo. Tujulishane, kila mmoja mtafute Muislamu ambaye anajua hasali aje amlinganie la siri tuje kusali naye inshallah, na Mwenyezi Mungu atatupa taufiki madamu tumeamua inshallah.